Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innana fi hadhihi al-layla al-mubarakah sanaishu ma'a sakarati al-maut. Usiku wa leo ndugu zangu, tutaishi na mada asa Allahu an yanfa'ana biha. Tumombe Allah atunufaishe na mada hii na iwe min alqalbi ila alqulub. Sakarati almaut, uchungu wa umauti. Ahbaba rasulillah, almaut alladhi baka minhu alulama. Umauti ndugu yangu, umauti umeweza kuwaliza maulama. Alladhi baka minhu alatqiya, umauti ndugu yangu wacha Mungu mbalimbali umewaliza. Almautu alladhi baka minhu alawliya, umauti umeweza kuwaliza hadi mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal baka minhu alanbiya, bali umauti ndugu yangu umeweza kuwaliza hata mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilaha wa in khalafta fannaru, huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Almautu ka'sun, umauti ni kikombe, wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote lazima wanywe kupitia katika kikombe hicho. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, umauti ndugu yangu ni mlango na kila mtu lazima apite katika mlango huo. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, cha msingi ambacho kila mtu anatakiwa kujiuliza siku zote, baada ya umauti, baada ya kufa kwetu, nyumba gani tutapewa? Maisha yetu yatakwenda wapi? Ila jahannam waliyadhu billah, am ila aljanna? Baada ya umauti tutaruzukiwa nyumba gani? Nyumba iliyopo jahannam, Allah atukinge, au nyumba iliyopo janna, Allah atulipe nyumba hiyo. Ad-daru daru na'imin, nyumba iliyo bora inayomfaa Muislam ni ile iliyojaa neema mbalimbali ndani yake. In amilta bima yurdi ilaha, ikiwa ndugu yangu Muislamu utafanya kila ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba yako itakuwa ya neema. Wa in khalafta fannaru, ikiwa utamkhalif Allah na kumasi Allah, hakika ya nyumba yako itakuwa ni ya moto, waliyadhu billah. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, katika nyumba hizi mbili lazima nyumba moja atalipwa mtu, ama ya peponi au ya motoni. Fandhur linafsika ayya dari takhtaru, basi tafakari, jichagulie wewe mwenyewe nyumba gani unaitaka, ya jahannam waliyadhu billah, am ya janna. Wa nasalu Allah aljanna. Sakarati almaut, uchungu wa mauti ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja sakaratul maut fi mawadhi' kathiratin jiddan fi alquran, katika pahala pengi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika sura Qaf Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaat sakratul maut bilhaqq Dhalika ma kunta minhu tahid. Wa nufikha fi ssuri dhalika yawmul wa'id. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Wajaat sakratul mauti bilhaq, na itakapokuja sakratul maut, sakaratul maut imekuja kwa haki kabisa, la mahala, hakuna jinsi, kila mtu lazima utamkuta kilevi cha umauti, sakarat almaut. Dhalika ma kunta minhu tahid, anaambiwa mwana wa Adam, haya ndiyo uliyokuwa ukiyakwepa wewe. Wanufikha fi sur, na parapanda itakapopulizwa, dhalika yaumul wa'id, hiyo ndiyo siku iliyoahidiwa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, hiyo ndio siku ambayo kila nafsi itakuja ikiwa inachungwa na ina shahidi juu yake, na ataambiwa mhusika, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ama hakika duniani wewe ulighafilika na haya yote. Fakashafna anka ghitaak, lakini leo sisi tumekuondolea wewe pazia yako. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo ni makali, utaona kila kitu. Naam, latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Macho yatakuwa hayana pazia, ndugu yangu, kila kitu live tokea wakati wa sakaratul maut. Mwanadamu atamwona malaikatur rahma ikiwa ni mtu wa peponi, na atamwona malaikatul adhab ikiwa ni mtu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia sakaratul maut katika suratul Waqi'a pale aliposema, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Falaula idha balaghatil hulqum, kumbukeni roho itakapofika katika mifupa ya koo, itakapofika katika koo. Wa antum hina idhin tandhurun, ikiwa mwanadamu yule amelazwa hospitali, iwe hospitali ya aina yoyote ile, iwe hospitali kubwa kuliko yote katika ulimwengu huu, awe amezungukwa na madaktari wawe 10 hadi 20. Huyu ni daktari wa moyo, mwingine ni daktari wa sukari, anaangalia sukari imefikia wapi, imepanda imeshuka. Huyu ni daktari wa presha, huyu anaangalia pumzi tu zikoje, huyu anaangalia mapigo, huyu anaangalia figo. Zaidi mabingwa wale wamemzunguka mwanadamu, lakini Allah anasema itakapofika katika koo yake, ndiyo ipo katika stage ya mwisho roho ya mwanadamu kuondoka, na nyinyi mko karibu naye. Pengine wakati huo ndugu zako wanakukanda na maji ya baridi, pengine wanakubembeleza, wanakwambia uji ya leo ni nzuri, amka unywe. Pengine wamekuletea supu ya kuku, pengine mmoja wapo amekushika, lakini Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, Sisi ndo tuko karibu mno na mja yule ambaye yupo katika sakaratul maut, lakini nyinyi hamtuoni. Falaula in kuntum ghayra madinin, in kuntum aqwiya, ikiwa nyinyi mna nguvu, ikiwa nyinyi ni wajanja, ikiwa nyinyi hamupo chini ya mamlaka yangu mimi, tarji'unaha in kuntum sadiqin, rudisheni roho ya ndugu yenu ikiwa mnampenda kweli, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Allahu akbar. Kam marra ya'jaz al-atibba, mara ngapi madaktari wanachemsha, mara ngapi mabingwa wanasema nimenyanyua mikono mimi siwezi tena. Hata roho ilivyo hakuna anaijua. Wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Na wakikuuliza juu ya roho ikoje, ni upepo, ni gesi, ni kitu gani? Waambie roho ni amri ya Mola wangu, hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni kitu kidogo kabisa. Falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ikiwa yupo mtu mwenye uwezo katika ulimwengu huu, roho itakapofika katika koromeo la mtu airejeshe na aizuie kama yupo mwenye uwezo huo. Ndugu zangu Waislamu, Allah katika suratul Qiyamah anaizungumza tena hiyo hiyo sakaratul maut, anasema kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. Kalla idha balaghat at-taraqiya, si hivyo ikishafika roho katika mfupa wa mwisho kabisa katika koo. Waqila man, na pakasemwa pale man raq, nani mwenye uwezo wa kumganga huyu? Nani mwenye uwezo wa kumsaidia huyu? Nani mwenye uwezo wa kumponyesha huyu? Ikishafika katika stage ya mwisho kabisa. Wadhanna annahu alfiraq, wadhannu ghaliban fi alquran idha jaat kalimatu dhanni fi alquran alkarim ma'naha huwa alyaqin. Kalimatu adhann ndani ya Qur'ani mara nyingi ikija ina maana ya uyaqini. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, hakika wale wenye yaqini kabisa ya kwamba wao watakutana na Mola wao. Mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, kila kitu ataonyeshwa, atamwona malaika, malaikatul rahma wa malaikatul adhab. Wa dhanna annahu alfiraq, pale ndipo atakapopata yaqini ya kwamba hii ndio siku ya kufarakiana na ndugu zake. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq fala saddaqa wala salla. Alikuwa hasadikishi huyu maelezo ya Allah na mtume wake, hakukubali dini huyu na hakuwa mwenye kusali. Walakin kadhaba wa tawalla, lakini alikadhibisha na kuipa kisogo dini ya Allah. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, aula laka fa aula, ole wako kisha ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako. Wakasema baadhi ahli alilm, roho itatolewa katika stage tatu. Katika suratu Sajda Allah anasema qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, waambie anayewafisha nyinyi, anayechukua roho zenu, anaitoa roho zenu ni malakul maut, ambaye amefanywa wakili wa hili, amepewa kazi hii.
Ameteuliwa malakul maut yeye kusimamia uchungu wa umauti na kutoa roho ya mtu. Ama katika Suratul An'am Allah anasema wanaochukua roho ni malaika wake wengi. Anasema hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ikiwa mmojawapo umauti utamfikia, hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna, rusul jamaa ya rasul, wajumbe wetu ndio watakaomfisha. Wakasema baadhi ya ulama al-umma, malakul maut indahu musaidihi 40 min almalaika, malaika 40 ndio wanamsindikiza na wanamsaidia katika hilo. Wakasema baadhi ya ahlul ilm, roho itatolewa kuanzia katika vidole vya miguuni inafika mpaka katika magoti ya mtu. Ni step ya kwanza. Step ya pili italetwa mpaka katika kitovu cha mtu. Step ya tatu itafika katika koromeo la mtu, ambapo wakati wa kutoka malakul maut yastaslimuha kaannahu ya'khudhu sha'ra min al'ajin, ni kama vile mtu anayetoa unywele kutoka katika unga uliosagwa au uliochanganywa na maji. Ndugu zangu Waislamu, SAKARATUL MAUT, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuepuka na hilo. Fi alhadithi as-sahih as-sarih taqulu Aisha lamma hadarathu alwafa, umauti ulipomfikia Mtume Muhammad, kana yamsahu wajhahu ash-sharifa bima'in barid, alikuwa anamwagiza Aisha bakuli ya maji ya baridi, anasema nileteni maji ya baridi, kisha akawa anapakaza katika uso wake na akawa anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Mtume anashuhudia na kutoa shahada na anasema amma kweli umauti una uchungu. Allahumma hawwin alayya sakarat almaut, ya Allah nifanyie wepesi mimi hii sakarat almaut. Muhammad ibn Abdullah, imekuja riwaya malakul maut alipotumwa kwa Mtume Muhammad kaambiwa innaka alyawma ta'ti afdal alkhalq, hakika yako leo wewe unakuja kwa kiumbe bora kuliko viumbe wote, Habibullah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril alayhi salam ndio aliyekuja naye mpaka katika nyumba ya Mtume Muhammad. Wakati Mtume anamtazama Jibril, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa khiari, aongozewe umri au muda umefika achukuliwe. Kila kimtazama Jibril anamwambia bali rafiqul a'la, bali rafiq al-a'la, basi na mimi simtaki mtu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul maut anatoa roho ya Mtume Muhammad kwa heshima zote, kwa adabu zote, kwa taratibu zote, kwa nidhamu zote. Maa hadha kulli, pamoja na yote haya, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasrakh, alikuwa akitoa sauti anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, na anajimagia maji ya baridi. Idha kana alhabibu hakadha fama baluka ana wa ant. Ikiwa Mtume Muhammad hivi ndivyo ilivyokuwa, ndugu yangu Muislam, itakuwaje mimi na wewe siku ambayo umauti utakapotufikia? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatufahamisha ya kuwa waovu watakapotolewa roho watatolewa kwa nguvu zote kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am. Allah anasema walau tara idh adh-dhalimun fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq. Na laiti ungeliona Madhalim alladhina dhalamu anfusahum, wale waliodhulumu nafsi zao kwa maasi na madhambi. Laiti ungewashuhudia wakati roho wanapotolewa roho, malaika wakiwa tayari kabisa pembezoni mwao, tena wamekunjua mikono yao. Inakuja riwaya, idha kanat ar-ruh khabitha yuqalu laha ayatuha ar-ruhu al-khabitha, ewe roho iliyo khabithi kabisa, ukhruji bisakhtin min Allah, toka tena kwa hasira na ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa roho ya mtu mwema, ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ewe nafsi iliyotulizana, ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na umeridhiwa. Katika sura Fussilat Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. Allahu akbar. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Allah ndio Mola wetu, hatuko tayari kumsujudia zaidi ya Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama katika imani yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawateremkia watakapokuwa katika sakarat almaut, yubashirunahum biljanna, watawapa bishara iliyo njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika watakaa mbali na yule anawaona kwa macho yake wakati anatolewa roho na wale malaika wahusika, wakiwa wameshika kafan min aljanna, sanda kutoka peponi. Roho ikiwa ya mtu mwema inasubiriwa tu malakul maut akishaishika mkono yake, wanampora na kumnyang'anya, wanaizungushia na ile sanda kutoka peponi na kwenda nayo mpaka mbinguni. Kila mbingu itakapopita kwa harufu yake iliyo nzuri, malaika wanauliza man sahibu hadha ruh, hii ni roho ya mtu gani? Na ikiwa ni mtu muovu vile vile malaika special malaika wanamsubiria tu malakul maut akishaichomoa roho kama nywele anavyochomoa ndani ya chakula, wanamchukulia ile roho yake na kumpeleka asfal as-safilin wal iyad billah. Ataambiwa tatanazzalu alaihim almalaika, malaika watampa bishara njema mu'min atakapokuwa katika sakarati almaut, alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzanu, msiwe na huzna, waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, napateni habari njema ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na leo katika pepo ya Allah kila mmoja wenu atalipwa nafsi yake kile ambacho ilikuwa kitamani. Walakum fiha ma tad'un. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ndani ya Qur'an, al-insan lamma yakun fi sakarati al-maut kaifa sayandam, vipi atakavyojuta mwanadamu. Katika suratu Al-Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Madha sayuqalu lahu? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un. Atakapofikiwa na mauti katika sakarati almaut atasema ya Rab, nipe chance, nipe fursa ya Rab, nimeghafilika ya Rab, nirudishe duniani angalau kidogo nifanye kheri. La'alli a'malu salihan, huenda nikafanya mambo mazuri. Fima tarakt, kutokana na mengi niliyoacha. Allah anasema kalla kalimatu zajrin, haiwezekani na haitowezekana. Innaha kalimatun huwa qailuha, hii ni neno tu mtu kalisema. Katika suratu Al-An'am Allah anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Na hata kama atapewa chance akarudishwa, akapewa nusu saa basi, mwanadamu atajisahau tena, atarudia yale yale maovu aliyokuwa akiyafanya, na hakika yao ni waongo. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu ahlul ilm likulli insan kutiba lahu alhaya fi hadhihi ad-dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Naam, khamsatu marahil likulli insanin kutiba lahu alhayatu fi hadhihi ad-dunya. Kila mwanadamu aliandikiwa kuja duniani hapa lazima atapita katika vituo vitano. Almarhala alula, kituo cha kwanza, wa huwa janin fi batni ummi, wakati alipokuwa ni mtoto mchanga. Kila mmoja wetu amepita katika tumbo la mama yake, wengine miezi 7, 8, 9, lakini chukulia ni miezi 9 tumekaa katika matumbo ya mama zetu. Alikuwa kila nini katika tumbo la mama yake? Alikuwa akilia? La. Alikuwa akijisaidia? La. Katika suratu An-Nahl Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote. Awwal ma yakhruj aljanin min batni ummi, siku ya kwanza kabisa anatoka katika tumbo la mama yake. La budda an yabki, lazima alie. Wa in lam yabki, na asipolia, al-atibba, madaktari watasema mtoto ana problem, kwa nini halii? Hapengine anaweza akapigwa mabawa akafinywa finywa ili atoe sauti tu aonekane mtoto ni mzima. Miezi yote 9 mbona alikuwa halii tumboni? Na sikulia tu, na madaktari watataka yufadhilun, lazima mtoto yule ajisaidie haja kubwa au haja ndogo, vinginevyo ana matatizo, atabakishwa hospitali mpaka ajisaidie mtoto yule. 9 ashhur hal kana yataghawat wa yatabawwal fi batni ummi, miezi 9 yote aliwahi kujisaidia katika tumbo la mama yake? La. Walidhalika, mmoja katika ulama umma anasema kwa nini mtoto akizaliwa analia? Wakasema falsafa ametumia na hikma yake na jitihada yake, akasema kwa sababu amekuja katika dunia iliyojaa mabalaa ndani yake, mtoto analia. Hii ni marhala ya kwanza. Ama marhala ya pili ni duniani. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamma'a awidha alqanaa. Kituo cha kwanza ndugu zangu katika tumbo la mama. Kituo cha pili duniani, ambapo mwanadamu atakapokuwa katika tumbo la mama yake akishafikisha miezi 4 anaandikiwa mambo manne. Ataandikiwa umri wake, ataishi duniani miaka mingapi, kila kitu chake Allah subhanahu wa ta'ala, umri wake, riziki yake, atakuwa mwema au muovu. Na Allah jalla fi ula hamwandikii kwamba huyu awe muovu na huyu awe mwema. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu mtu hata mmoja. Lakini kile kinachoandikwa Allah anaandika, anajua kwamba mtoto huyu atakuja kuwa muovu. Hamwandikii awe muovu, bali anaandika kwamba najua atakuwaje. Ama ndugu zangu, marhala ya tatu, kituo cha tatu baada ya kutoka duniani ni kaburini.
Na baada ya kutoka kaburini, kituo cha nne albarzakh, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na kituo cha tano ni cha akhira. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuwa katika sakarat almaut, Uislamu umetufundisha kuna mambo ambayo tunatakiwa kumfanyia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahihu Muslim, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Ukishamhisi kwamba anakufa, ukishaona dalili zote zinaonyesha kwamba huyu anakata roho, museme mbele yake daima la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, asa na yeye akaweza kuisikia akatamka. Ama jambo la pili ambalo anatakiwa kufanyiwa katika kikao kile, pasitamkwe maneno yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha hadartumul mayyit au almarid faqulu khaira fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Utakapokuwa katika chumba cha mtu anayekata roho, usiseme wa abata, jamani baba anakufa, nani atanisomesha, watoto wangu watakuwa mayatima, au mimi nitakuwa mjane, au kadha na kadha na kadha. Kila kitakachosemwa malaika wasema Allahumma amin. Tunatakiwa kuzuia ndimi zetu tusitamke isipokuwa jambo la kheri. Na ama kishahakikishwa kwamba tayari sasa mwanadamu ameshakufa na roho imeshatoka, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanyiwa ni kufunikwa macho yake, kwa sababu uchungu wa mauti wakati mwingine unapelekea mpaka macho inaondoka na roho imekuwa iko wazi. Ama jambo la pili, afunikwe mwili mzima. Ama jambo la tatu, an yuajjilu bidafni, wafanye haraka sasa kwenda kumzika. Ama jambo la tano, ikiwa ana madeni basi madeni yake alipiwe haraka kabisa. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu ba'du ahli alilm, baadhi ya ulama umma wanasema mwanadamu atakapokuwa yupo katika sakarat almaut, anakata roho, wanakuja malaika mbalimbali wanamsemesha. Almalak alawwal yaji'u ilayhi, malaika wa kwanza anakuja kwake anamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, tuftu laka almashariqa walmaghariba falam ajid laka luqmata aishin taakuluha, ewe mwanadamu, nimezunguka mimi mashariki na magharibi yote hii kutafuta hal kama umebakisha riziki yako, punje ya riziki labda umeandikiwa bado hujala, lakini nimekuta akaunti yako ya riziki tayari imefungwa, wewe leo ni wa kuondoka tu. Malaika wa pili anamwambia ya Abdallah, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, ewe mja wa Allah, na mimi nimezunguka mashariki na magharibi ya ardhi kukuangalizia, pengine kuna kitu umeandikiwa bado hujanywa. Falam ajid laka sharbata ma'in tashrabuha, hata maji yako unayokunywa katika maisha yako tani ngapi umeandikiwa, na kisha kwisha hata tone moja, mdomo wako utakataa kula kabisa. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, nimezunguka mashariki na magharibi yote hii. Falam ajid laka khutwatan ala al-ardi takhtuha. Anakuja malaika mwingine anasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, mimi nimezunguka mashariki na magharibi kuangalia hal labda umebakisha khatuwat, hatua ya kutembea, lakini nimekuta kila kitu chako kimekwisha bwana. Anakuja wanne anasema, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, nimezunguka mashariki na magharibi kukuangalizia. Falam ajid laka nafasan tatanafasu bihi, hata pumzi zako, yuaddu laka annafas, pumzi zako umehesabiwa na Allah ameandika pumzi kiasi gani utapumua katika maisha yako yote, na ikishafika mwisho kabisa utastop, na ndiyo itakuwa siku ya kuondoka katika ulimwengu huu. Mwanadamu ndugu zangu, atakapokata roho, wakati anakoshwa na ndugu zake, malaika taatihi wa huwa ala khashabati alghusl, wakati anaoshwa akiwa katika sanduku ya kuoshwa. Ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, Aina quwwatuka ma adhafak, nguvu zako ziko wapi? Mbona wanakugeuza watu kama wanavyotaka wao, unasemeshwa ukiwa maiti. Mbona leo wewe ni dhaifu, nguvu zako ziko wapi? Aina basaruka lima la tara, macho yako yako wapi? Mbona leo huoni? Ya ibn Adam, ewe mwana wa Adam. Aina sam'uka lima la tasma', masikio yako yako wapi? Mbona leo husikii? Ya ibn Adam, aina ruhuka au aina rihuka ma ghayyarak, harufu yako nzuri iko wapi? Hukuwa mwenye kutumia perfume ya mamia na kwa mamia, mbona leo mashekhe wanakuosha na harufu mbaya, chumba kizima imeenea? Subhanallah. Nani katika maisha yake atakubali, ndugu zangu, kuogeshwa akiwa hai? Nani katika maisha yake yuko tayari kuvaa sanda siku moja akaonyesha tu kwamba majaribio na testi mimi kuvaa hili vazi? Wakishamaliza anafungwa mwana wa Adam pale kama vile pipi ya kifua inavyofungwa. Pipi mnajua ndugu zangu? Peremende mnajua? Inafungwa huku na huku inafungwa. Hivi ndivyo maisha ya mwanadamu itakavyokuwa wakati ambapo anaelekea katika safari yake ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha fan, kila aliyekuwa juu ya ulimwengu huu ni mwenye kuondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na mwenye kubaki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si vinginevyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, ama yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa pepo ya Allah, faqad faz, huyo ndio aliyofuzu. Allahumma ij'alna min alfaizin. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia haya isipokuwa starehe ndogo kabisa yenye kudanganya watu. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, kila kitu kitaangamia, kitaondoka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye hukumu zote na kwake tutarejea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Az-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba hakika yako Muhammad ni maiti na wao watakuwa maiti, pale aliposema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti mtarajiwa, utakufa. Wa innahum mayitun, na wao watakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Lamma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokufa masahaba walichanganyikiwa ndugu zangu. Umar bin Khattab rafa'a sayfahu qailan inna unasan min almunafiqin yaz'umuna anna Muhammadan mat, kuna watu katika wanafiki wanasema kwamba Mtume Muhammad amekufa. Umar amesahau kwamba Muhammad ni kiumbe atakufa, na aya zote zimeeleza kwamba yeye atakufa. Kwa mapenzi, jinsi walivyokuwa wanampenda Mtume, waliona umri wake bado ulikuwa ni mdogo sana. Na mimi ninasema Muhammad hakufa. Umar anasema hivyo, Muhammad amekwenda kwa Mola wake kama Musa alivyokwenda kwa Mola wake siku 40, na Muhammad atarudi. Abu Bakar Siddiq aliposikia alikuja mpaka ndani katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Katika chumba cha Aisha mtoto wake, akaja akamfunua shuka. Baada ya kumfunua shuka, amekufa, amemkuta amekufa, asema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, ama kweli wewe mtume wa Allah, wewe ni mzuri ukiwa hai au hata ukiwa umekufa. Akambusu sehemu za sijida, alafu akaja katika mimbar akasema, ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, enyi watu, aliyekuwa anamwabudu Muhammad hakika Muhammad ameshakufa. Waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah, fallahu hayyun la yamut, Allah yuko hai daima hafi. Akaanza kusoma wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Umar, al-ayat kullaha hadhihi asbahat ghariba indahu, aya zote zimekuwa ni ngeni kwake. Akasoma tena aya ya pili, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammad utakufa na wao watakufa. Falamma sami'a Umar ibn al-Khattab hadhihi al-ayat wa tadhakkaraha, na alipoanza kuzikumbuka, saqata ala al-ardi maghshiyan alayhi, ameanguka pale pale ndugu zangu, na amepoteza fahamu. Yaqulu ahadu ahli al-ilm kullu musiba بعد مصيبة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم علينا هين. Msiba wowote ule baada ya msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi Waislamu ni msiba wa kawaida tu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Anbiya anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, na hatukumjalia kabla yako wewe Muhammad kiumbe yoyote yule, hakuna tuliyemjalia akaishi duniani milele. Afa in mitta anta ya Muhammadu, ukishakufa wewe Mtume Muhammad, fahumul khalidun, ni nani katika wao atakayeachwa milele katika dunia hii? الدنيا لو كانت باقية لأحد لكانت باقية لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dunia hii kama inabaki kwa mtu ingebaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala a'maru ummati ma baina as-60 was-70 wa qalilun ma yujawizu dhalik. Na Mtume anasema umri wa umma wangu utakuwa kati ya 60 mpaka 70, na ni wachache mno watakaovuka umri ule. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya ucha Mungu ndugu yangu, hakika yako wewe ni msafiri. Safari huijui ni lini, tiketi huikati wewe, hakuna chochote unachojua katika safari hiyo. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka kufanya khairi mbalimbali. Famal malu wal ahluna illa wada'i'u, mali na watoto na familia hazikuwa isipokuwa ni amana tu. Wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u, na iko siku lazima amana itarudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Usiku ndugu yangu hata ukirefuka vipi, lazima asubuhi utaingia tu, na kila ukirefuka usiku ndio asubuhi uko karibu mno. Na umri hata ukirefuka vipi, lazima kaburini tutaingia. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء ذلك في صحيح جامع الترمذي وفي صحيح سنن أبي داود، يقول صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر Hadhimi ladhati. Kithirisheni jamani, kithirisheni kuutaja na kuukumbuka kile chenye kukata ladha na utamu wa maisha, almaut, umauti. Mwanadamu atakapokufa, almuslim idha mat la budda an yu'mala lahu arba'ata ashya, lazima afanyiwe mambo manne. An yughassal, lazima aoshwe. Wa an yukaffan, lazima avishwe sanda. Wa an yusalla alayhi, lazima asaliwe. Wa an yudhhaba bihi ila ghurfatihi alkhalida, na lazima apelekwe katika chumba chake cha milele. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhba'i mahmulu fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'daha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama ataishi muda mrefu salama salmin, iko siku atabebwa katika usafiri wa ajabu kabisa. Mafi Mercedes Benz wala VX wala V8 wala Mark 2 wala Toyota, hakuna. Jeneza, khashaba, araba, dhalila, tena dhalili kweli kweli, na kila mtu lazima atapanda, utake usitake. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم اتبعه ثلاث، mwanadamu atakapokufa vitu vitatu vitamsindikiza, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili vitarudi na kimoja kitabaki, atabaki naye. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu, ndugu zake, mali yake na amali yake, magari yake yale yatarudi. Wallahi mwanadamu, angalia ulivyokuwa huna thamani. Albayt alladhi banaitahu anta biyadik, doren 3 4 5, umejenga villa kubwa kabisa. Wallahi siku utakaporudi kutoka hospitalini, maiti umebebwa, ndugu zako hawatakurudisha tena katika chumba chako ulichokuwa kilala. Ghurfat naumak hinaha hiya afdal mink. هل رأيتم أحدا مات في المستشفى ثم جيء به إلى البيت، إلى بيته، ثم وضعوه في غرفته التي كان ينام فيها؟ هل رأيتم؟ Bali wanakutafutia sehemu ghurfa simple, store labda vyumba vya chini chini, muhifadhini hapa. Hata ghurfa yako wakati huo itakuwa ina thamani kuliko wewe. Allahu akbar. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنها وإن بناها بشر خاب بانيها. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba kwa mtu baada ya kufa kwake, nyumba atakaikaa ndani yake kwa utulivu kabisa, isipokuwa nyumba ambayo ameijenga mwenyewe hapa duniani kabla ya kwenda huko. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, ikiwa ataijenga nyumba yake kwa kheri atakaa hanian maria, na ikiwa ataijenga kwa shari, ama hakika hapakaliki kabisa humo ndani. I'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmadun warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. I'mal lidarin, fanya amali njema ndugu yangu kwa ajili ya kupata nyumba ghadan ya kesho. Ridwanu khazinuha, mlinzi security ya nyumba ile ni Ridwan, malaika wa Allah, waljaru Ahmad, na jirani mwema katika nyumba hizo siku hiyo atakuwa Muhammad ibn Abdullah. Warrahmanu nashiha, na Allah ndo anaandaa mambo yote ya mule ndani. Qusuruha dhahabun, kasri zake zote ni dhahabu tupu. Walmisku tinatuha, mpaka mchanga wake ni wa miski. Wazafaranu hashishun nabitun fiha. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, kithirisha kufanya mema katika dunia hii. Wallahi hakika yako hakuna chochote unachojua Cha kesho. Idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila alfajri, ikiwa utapata bahati usiku ukaingia salama, nani ana uhakika kama alfajiri ya kesho atafika salama? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi ambao walikuwa na afya njema, la sukari, la cholesterol, la pressure, la chochote, lakini ghafla amekufa bila ya ugonjwa wowote. Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wangapi ambao walikuwa ni wagonjwa mpaka hospitali inamkataa, inasema huyo hana ilaji, mrudisheni nyumbani, lakini Allah anajua anakufa lini, na akaendelea kuishi miaka na miaka. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, mabibi harusi wangapi ambao harusi ishaandaliwa na yeye ameandaliwa, tarehe ishawekwa, mwezi ushawekwa, booking ya hall ishawekwa, watu washaalikwa na kupewa kadi mbalimbali. Waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, lakini toka lailatul qadri iliyopita ya Ramadhani tayari ishaandikwa kwamba hatolala na mume wake, bali mwili wake utakwenda kulala kaburini. Wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim waqad qubidat ajsaduhum fi dhulmati alqabri. Watoto wangapi mchanga waliozaliwa, mzazi anafurahi nimepata mtoto tena kidume, lakini Allah ameshaandika akiwa mchanga hivyo hivyo, kiza cha kaburi kinamsubiri mtoto yule. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika, vijana wangapi ambao wameamka asubuhi tena huko anacheka. Wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri, na Allah siku ile ameshaandika hadi sanda yake itanunuliwa wapi na itashonwa wapi. Faman asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila alqabri, atakayeishi miaka 1000 au hata 2000, iko siku lazima kaburini ataingia. Ndugu zangu Waislamu, lamma yuhmal al-insan fi arabatihi, katika jeneza lake, yaqul kalimat, anaongea, wa huwa ala a'naqi rijal, hali ya kuwa amebebwa katika mabega ya watu, wengine wanampeleka kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na wengine wanampeleka kimya kimya, lakini yeye mwenyewe akiwa katika jeneza lake anaongea. Yasma'uhu kullu hayyin illa thaqalan, kila chenye roho watamsikia yule aliyebebwa ndani ya jeneza anavolalamika, lakini wanadamu na majini peke yao hawatosikia. Atasema ya ahli, enyi ndugu zangu, ya auladi, enyi watoto wangu, la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bina. Anatoa wasia akiwa juu ya jeneza lake, dunia isije ikawachezea kama ilivyonichezea mimi. Laqad jama'tu almala min hillihi wa harami, mimi nimekusanya mali kwa njia nyingi halali na haramu. Wa taraktu lakum, na nimekuachieni nyinyi leo mnaitumia. Wasausalu anhu wahdi yawm alqiyama, na nitaulizwa peke yangu mimi siku ya kiyama juu ya mali hiyo. Mwanadamu atakapofika katika kaburi lake atakuta loha kabira, tangazo kubwa katika kaburi lake, walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ama hakika mmetujia mkiwa peke yenu kama tulivyokuumbeni peke yenu. Nani katika sisi amezaliwa angalau ana hata soksi miguuni, au kazaliwa amevaa pete au kavaa nguo? Kharajta min batni ummika wa anta aryan, umetoka katika tumbo la mama yako hali ya kuwa huna nguo hata moja. Wasataudu ila al-ardi wa anta aryan, na utarudi ardhini hali ya kuwa huna nguo. Allah atasema laqad jitum wa laqad jitumuna furada, amma hakika umekuja kwangu peke yako kama alivyokuumba peke yako, kama khalaqnakum awwala marra. Alqabr, akiingizwa katika kaburi lake. Alqabr sayukallim annas, kaburi itawasemesha watu. In kana hadha min almuhsinin, ikiwa ni katika wale watu wema, yaqulu lahu qabru, kaburi lake itamsemesha, itamwambia ahlan bika wa marhaba, Karibu, karibu sana. Na ikiwa muovu, kaburi litamwambia la ahlan bika wala marhaba. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam dafana ibnatahu Zainab, Zainab bintu al-Habib bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dafanaha lamma matat, alipofariki Zainab mtume anamzika. Taban huwa lam yadkhul fi al-lahad, hajaingia mpaka kule shimoni, bali aliwaingiza masahaba, yeye yuko juu ya kaburi anawaelekeza mumlaze hivi na hivi. Fafaj'a ghafla mtume taghayyara launu wajhihi, uso wake ukabadilika, wa nazala dumu' min, machozi yakaanza kumtoka, analia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma suil, alipoulizwa kwa nini mtume ulilia pale kaburini, akasema raaitu alqabra yadhummu ibnati Zainab, la ilaha illa Allah, inna lilqabri ladhgha law naja minha ahadun lanaja minha Sa'ad ibn Malik au kama jaa. Mtume anasema kaburi inambana mtu, ikiwa ataokoka mtu na kubanwa na kaburi, angeokoka Saad ibn Malik, sahabiyun jalil, shayyat janazatuhu 70,000 min almalaika, malaika 70,000 wamemsindikiza katika jeneza lake mpaka kaburini, lakini alipoingizwa ilimbana. Baada ya kumjua ni mu'min akaachwa, ama muovu ataendelea kubanwa mpaka mapafu yanapishana hivi. Fil qabr ayuha alhabib, ma fi mkayif, ma fi مخدة, ma fi farash, la zawja wala walad wala mal wala sadiq. Hakuna AC, hakuna shuka, hakuna mto, hakuna kitanda, hakuna mke, bal satanam bijambin wahid, unalalia upande moja tu, fi hayati kullaha, maisha yako yote. Wala taqum illa fi subhatin fi yawmin subhuha yawm alqiyama, na ukiamka ujue tayari ni siku ya kiyama. Allahu akbar. As-sahabi al-jalil Uthman ibn Affan, atadruna Uthman alladhi qala anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni raditu an Uthman farda anhu, ya Rab, mimi nimemridhia Uthman ibn Affan na wewe nakuomba umridhie. يقول علماء التاريخ ما جاء في التاريخ رجل تزوج من نبي مرتين إلا عثمان بن عفان. Katika tarikhi ya Uislamu haikuja, katika history hakuna sehemu inaonyesha mwanaume aliyooa mtoto wa nabii mara mbili, aliyomuolea nabii mara mbili kama Uthman ibn Affan. Innahu idha shay'a janazatan ila alqubur, akileta jeneza makaburini, kana yughma alayhi, alikuwa akizimia, anapoteza fahamu, anarudishwa na ile jeneza, hairudi empty, akiwa Uthman yupo katika maziko hayo. Anaambiwa tadhkuru aljanna wan nar wa taqra ayat aladhab. Mbona mara nyingi mpepo inatajwa huzimii, moto unatajwa na ukali wake huzimii, ayatul adhab ukisoma huzimii. Kwa nini ukija kaburini wewe unazimia? ايش تخاف انت, unaogopa nini? Akasema liannani sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul al-qabru awwalu manazil al-akhirah, kaburi ndio kituo cha kwanza kabisa cha akhira. Al-qabru amma rawdun min riyadhi al-janna am hufratun min hufari an-niran, kaburi ama itakuwa kwa mtu bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Allahumma ij'al quburana rawdan min riyadil janna wala taj'alha ya rab hufratan min hufari niran. Umar ibn Abdul Aziz dhata yawm zara almaqabir, siku moja alikuja kuzuru makaburi Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, kaja makaburini. Wa ziyaratul qubur sunna, na kuzuru makaburi ni sunna ndugu zangu, na Mtume anasema zuruha tudhakkirukum al-akhirah, muzuru makaburi jamani, itakukumbusheni akhira. Kaje kuzuru makaburi wakati ni amirul mu'minin.
Alipofika akasema, ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu walmuhtaqar tasawu jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar faya saili an unasi madaw ama laka fima madha mu'tabar. Nimekuja makaburini, ataitu alqubura fanadaituha, nimekuja makaburini nikayaita nikayanadi, nikasema fa aina almu'azzamu walmuhtaqar, mbona makaburi haya yananichanganya, mbona yote yako levo moja? Kaburi la mheshimiwa liko wapi na kaburi la mdharauliwa liko wapi? Tasau jami'an, vyote vimekuwa vimelingana, makaburi yote ni sawa sawa. Wamatu jami'an, na wote wamekufa. Wamata alkhabar, na habari zao zimekufa. Ali ibn Abi Talib imekuja katika athar, kaja makaburini siku moja akasema, assalamu alaykum ahla dari qaumin mu'minin antumus sabiqun wa nahnu insha Allah bikum lahiqun nas'al Allah lana wa lakum al'afwa wal afiya. Baada ya kuwasalimia akasema, inna azwajakum qad zuwijat, nimekuja kukupeni habari ya ndugu zangu mliolazwa hapa makaburini, hakika ya wake zenu baada ya kumaliza eda wamegombaniwa na wameolewa. Wa inna amwalakum qad qusimat, mali zenu watu washagombana na wamepelekana hadi mahakamani baada ya nyinyi kufa. Wa inna buyutakum qad sukinat, majumba yenu watu washakaa wengine. Fahadha alkhabaru alladhi indana fama alkhabaru alladhi indakum, hii ndiyo habari ambayo tunayo sisi huko duniani, na nyinyi kaburini tuambieni mna habari gani? Kisha akasema Ali ibn Abi Talib, lau arada Allah, lau Allah angelitaka wangenijibu, wangesema watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Angesema inna khayra zadi attaqwa, hakika zad iliyo nzuri si kingine isipokuwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kaburi hili, bedui rajul a'rabi dhata yawm intaqala min baladihi ila balad akhar, safar kama nahnu ji'na min dar salam min Tanzania ila Oman. Fa awwal layla lamma wasala ila albalad alladhi qasadah, alipofika katika ile nchi aliyokusudia kwenda, awwal layla mastataa an yanam, hakuweza kulala. Kaletewa kitanda kizuri, chumba kizuri kuliko chumbani kwake, kitanda kuliko kitanda chake. Badaa yataqallabu yaminan wa shimalan hatta adhan alfajr, ameanza kugeuka kulia kushoto, usingizi hauji mpaka adhana ya alfajiri. Akasema faraqtu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema faraqtu mawdi'a marqadi, anasema ya jamaa, nimeacha kitanda changu nilichozoea kulalia. Fafaraqani yasukunu, usingizi umeniruka, siwezi kulala mpaka pale nilipozoea kulala. Alqabru awwalu lailatin billahi qul li ma yakunu. Ikiwa hapa duniani nikichenji kitanda tu, nikichenji godoro tu, usingizi hauji, niambieni ndugu zangu, usiku wa kwanza kaburini, mimi ndugu yenu nitalala kweli? Allahu akbar. Alqabr kama qala Abu Darda as-sahabi al-jalil. Abu Darda anasema kaburi inaongea, inamwambia mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, ana baitu dud, mimi ndiyo nyumba ya wadudu. Ana baitu alwahsha, mimi ndiyo nyumba ya pweke. Ana baitu dhulma, mimi ndiyo nyumba ya giza. Ana baitu alghurba, mimi ndiyo nyumba ya ugeni. Laysa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna al-ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni si yule anayetoka Sham au Yaman au Oman au Tanzania. Mgeni ni yule ambaye atalazwa kaburini kwake siku ya kwanza. Huyo ni mgeni, maisha ya chini hajawahi kuyazoea. Bal wallahi baadhi ahli ilmi wanasema kuna Uwezekano mkubwa kabisa juu ya ardhi ukaishi miaka michache kuliko utakavyoishi ndani ya ardhi. Yani kama utakufa ukiwa na miaka 80 mfano, basi ndani ya ardhi unaweza kuishi hata miaka 500. Alqabr inaongea na mwanadamu, inamwambia ya ibna Adam, ya ibna Adam, kharajta min at-turabi bighairi dhanbin wa udta ila at-turabi wa kullu dhunub. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sisi ni udongo, sisi si chochote wala lolote. Kaifa natakabbar ala Allah, vipi tunamasi Allah, vipi tunamfanyia Allah kibr? Ahadu ahli alilmi anasema, mmoja katika wanawachuoni anasema, ya ibn Adam la tatakabbar ala Allah au kaifa tatakabbar ala Allah wa qad akhrajaka min majri albawl marratayn. Anasema Allah sote sisi alipotaka kutuleta duniani katuleta kwa kutupitisha katika njia, Allah yuizkum, ya mkojo mara mbili. Kaburi inasema umetoka kwenye udongo hali ya kuwa huna dhambi hata moja, unaenda duniani. Vipi leo umerudi umejaa madhambi matupu? Ya ibn Adam kunta tamshi ala dhahri walana tanamu fi batni, ewe mwanadamu ulikuwa ukitembea juu ya mgongo wangu kwa fujo, kwa kelele, kwa kujidai, kwa kujifakharisha, kwa kibir na riaa, lakini leo umelala katika tumbo langu. Ya ibn Adam kunta taakulu ala dhahri walana yaakuluka ad-dudu fi batni, ewe mwanadamu ulikuwa ukila kila ya aina ya chakula tena kwa israfu ya hali ya juu juu ya tumbo langu, lakini wewe leo umebadilika, umekuwa chakula cha wadudu. Ya ibn Adam, ewe mwana wa Adam, kunta ta'si llaha ala dhahri, ulikuwa ukimuasi Allah juu ya mgongo wangu, walana yuhasibuka fi batni, na sasa hivi Allah anakuhasib ndani ya tumbo langu. Ndugu zangu Waislamu, mnajua ya kwamba katika viumbe wa Allah hakuna kiumbe anayenuka sana kama mwanadamu. Akishakufa tu mwanadamu hana thamani tena. Ya khadim aljismi ya ijnah ila arruhi wastakmil fadailaha anta birruhi la biljismi insan. Ewe mwenye kupamba mwili wake, scrub, masalun kila siku unatengeneza ngozi yako, hasara ngapi unapata kuihudumia mwili wako? Atatlubu ribha fima fihi khusranu, unatafuta faida katika biashara, katika kitu ambacho kina hasara ndani yake. Ijnah ila ruhi, kuanzia sasa acha kuhangaikia mwili wako na ngozi yako na madhari yako, ishughulikie roho yako. Wastakmil fadailaha, kamilisha fadhila yake. Anta birruhi la biljismi insanu, wewe ni mtu kwa sababu ya roho na si kwa sababu ya mwili. Wallahi awwal ma yamut al-insan al'an tas'adu ar-ruh ila bari'iha, ikiwa roho imekwenda kwa Allah pale pale fi nafsi alwaqt, jama'atak ikhwanak lamma ya'tuna albayt, wakija nyumbani kwako wanasemaje? Wewe ni Muhammad, wewe ni Hussein, wewe ni Abdullah? La, aina almayit, wewe ni aljutha, mwili uko wapi? Hata alism yamut, marehemu unakuwa marhum min dhalika alyawm. Ndugu zangu Waislamu, katika Sura Al-Maida Allah anatufundisha nani aliyemfundisha baba yetu Adam au watoto wake Qabil na Habil namna ya kuzikana. Kunguru. Faba'atha Allahu ghuraban yuwari sawata akhihi yabhathu fil ardi Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, alaya almarufa. Alipomwona akasema ajiztu an akuna mithla hadha alghurab. Na kwa nini tunazikana chini? Kwa sababu tunanuka sana, na ndio maana huwezi kumwacha siku nzima ndani bila kumpuliza madawa au kumuingiza kwenye friji. Allah anasema qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara. Qutila al-insanu ma akfara, angamie mwanadamu, kipi kinachomfanya mkufuru Mola wake? Min ayi shay'in khalaqa, anajua ameumbwa kutokana na nini? Min nutfatin, ameumbwa kutokana na tone tu. Khalaqahu, amemuumba, faqaddara, akamkadiria. Thumma sabila yassara, kisha ile njia ya kutokea kupitia kwake yeye ndio aliyofanya nyepesi kupita. Thumma amatahu faaqbara, kisha yeye ndio atakayemfisha na kumuingiza ndani ya kaburi. Alafu sikiliza, thumma idha shaa anshara, kisha akitaka yeye mwenyewe atamfufua kutoka kaburini, au asipotaka atamwacha alale milele hapo. Yaqulu alqa'il wallahi law asha alfata fi umrihi alfan min al-a'wami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli ladhidhatin mutaladhidhan fiha bisukna qasrihi la ya'tarihi alhammu tula hayatihi kalla wala tarid alhumumu bisadrihi ma kana dhalika kulluhu fi an yafi fiha biawwali laylatin fi qabrihi. Wallahi law asha alfata fi umrihi alfan min al-a'wami malika amrihi, wallahi mtu akiishi katika umri wake miaka 1000 anapata kila anachokitaka, tena mutanaiman fiha, anaishi kwa neema kubwa katika maisha yake. Bikulli ladhidhatin, anapata kila ya kitu chenye ladha katika maisha yake. Mutaladhidhan fiha bisukna qasrihi, na anastarehe na kuburudika hasa katika makazi yake anayokaa. La ya'tarihi alhammu tula hayatihi, hajui kupata shida katika maisha yake. Kalla wala tarid alhumumu bibalihi, na si hivyo hata ham au gham, tafash, dhiki hajawahi kuipata. Ma kana dhalika kulluhu fi an yafi fiha biawwali lailatin fi qabrihi, anasema yote haya atakuja kuyasahau usiku wa kwanza atakapolazwa kaburini. Walidhalika yaqulu ahadu ahli alilm laylatani ithnatani ala linsani alla yansahuma, kuna usiku wa aina mbili kila mwanadamu hawezi kujisahau. Usiku wa kwanza katika harusi yako, awalu laila fi zafafik, kaanna lisana halika yaqul ya lailu tul ya naumu qif au ya naumu zul ya fajru qif. Wa awalu lailatin fi qabrihi, usiku wa kwanza kaburini, ndugu zangu, ambapo Munkar na Nakir malaikatu Rahman wanakuja kumuuliza mtu maswali, man rabbuk, nani Mungu wako? Wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje juu ya yule mtu mtume aliyetumwa kwenu nyinyi? Na ana nyundo ambayo kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahihu Jami'i Tirmidhi, ikiwa si mtu wa kumwabudu Allah duniani anasema la adri, simjui huyu Mungu wangu nani. Ikiwa hamfati Mtume Muhammad wala hamtii wala hampendi, atasema la adri, ataambiwa la daraita wala talaita. Anapigwa nyundo moja, anasema Mtume, nyundo ile ikipigwa jabali kubwa kuliko majabali yote, la sara turaban, inakuwa mchanga pale pale. Anapigwa mwanadamu. Adhabu alqabr imekuja katika Qur'an.
Katika suratu Ghafir, Firaun na watu wake wako wapi? Walikufa baharini, wengi wao wameliwa na masamaki, lakini Allah anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto watapelekewa kule kule waliko asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, na kiyama itakaposimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni Firauna watu wake katika adhabu iliyokuwa kali. Hii safari ndugu zangu inahitaji maandalizi ya hali ya juu. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal almautu yati baghtatan walqabru sanduqu al-amal. Ewe aliyeshughulika na dunia yake, asiyejua haki ya Mola wake, asiyejua haki ya wazazi wake, asiyejua haki ya jirani zake, asiyejua haki ya Waislamu wenzake, ewe anayedanganyika na pumzi zake, ujana wake, uwezo wake, elewa ya kwamba almautu yati baghtatan, umauti utakuja ghafla ghafla bila ya taarifa. Walqabru sanduqul amal, na kaburi ndio sanduku utakayohifadhi matendo. Ya man waladatka ummuka bakiya wannasu hawlaka yadhhakuna surura fa'mal ila amalin takun yawma mautika idha bakau dhahikan masrura. Ewe aliyezaliwa hali ya kuwa analia, lakini watu pembezoni mwake wanacheka. Nani mtoto aliyezaliwa ambaye hakulia na ndugu zake hawakucheka? Kila anayezaliwa analia, na tena wakisikia mzazi akisikia akiwa hospitali, akisikia sauti ya mtoto tu anaanza kulia, maana yake kashazaliwa, anafurahi sema alhamdulillah. Wanapigana simu pale, watu wanafurahi, wewe unalia. Basi anasema jitahidi kufanya amali nzuri zitakazokusaidia, zitakazokupelekea siku ya kufa kwako wewe unacheka na ndugu zako wanalia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi kama umma wake na kama Waislamu tuwe tuna jitihada na tujiandae na mauti. Amesema moja katika wanawazuoni wa Kiislamu, atarda an takuna rafiqa qaumin wa hum bizadin wa anta bighairi zadi. Nani ambaye yuko tayari leo kuandaa safari hapa ghafla? Sasa hivi kwenu ni saa 9:15, sawa sawa na saa 3:15. Ghafla mtu anakwambia twende Salala sasa hivi hivi hivi, hamna kumwaga mke wako, usichukue nguo, shilingi mfukoni, una twende hivi hivi. Nani atakubali kuunga safari na watu ambao wao wameshajiandaa, washatengeneza begi zao na pesa zao, yeye shilingi hana? Yuko mtu ambaye anaweza kutoka safari na watu waliojiandaa? Basi kama hivyo ndivyo ilivyo, sema daima wa abadan, uwe mustaid kwa ajili ya maisha ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Abdullah ibn Umar akasema, rawi alhadith, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah. Ukiamka jioni ukafika mpaka jioni usiku, usiweke matumaini utafika kesho, na ukifika kesho usiweke matumaini utafika jioni yake. Daima kila mmoja wetu akiwa na fikra hizo na mipango hiyo, ni vigumu kumkosea Allah, lakini tunasema tutafika. Ikiwa bibi mpaka leo yuko hai na ana miaka 100, baba mashallah ana 60 kitu, mimi ndo kwanza 30, nitafika kama umri wa wazee. Kila mtu ana umri wake, huenda kuondoka wewe na bibi yako akawa hai. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa yenye kuonja mauti. Ndugu zangu Waislamu, An-Nabii sallallahu alayhi wasallam shayya janazatan liansari rajul min ahli al-Madina.
Amesindikiza jeneza Mtume siku moja ya mtu mmoja katika watu wa Madina. Alipofika pale kaburini, amainama muda mrefu, kisha akainua kichwa chake akasema, limithli hadha al-yawmi fa'iddu, kwa ajili ya siku kama hii ya leo, kila mmoja wenu jamani ajiandae. Safari inahitaji maandalizi ya hali ya juu. Jibril alayhi salam lamma jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wahbab ma shi'ta fa innaka mufariquh. Ewe Muhammad, ishi utakavyo, lakini iko siku wewe utakuwa maiti. Ewe Muhammad, mpende umtakaye, lakini iko siku utaachana naye. Ndugu zangu Waislamu, alkalamu ala almaut tawilun jidda. Kuhusu maneno kuhusu maudhui ya mauti ni maneno makubwa sana na ni marefu sana, na tukisema tuzungumzie tutaweza kukesha sana, lakini tosheka ya kwamba dunia hii haina thamani. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Nuh alayhi salam ameishi miaka 950, falabitha fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama. لما حضرته الوفاة، لما كان يموت، لما كان في سكرات الموت، جاءه بعض أحبائه، ومكوجا baadhi ya wapenzi wake wakamwambia, أنت استفدت كثيرا من الدنيا، عمرك 950 سنة، ما بقي من الألف إلا 50 سنة، miaka 950, hebu tuambie ladha ya dunia na utamu wake. Akasema, wallahi ma wajadtuha illa kadarin lahu babani dakhaltu min albabi alawwal wa kharajtu min albabi athani. Asema hii dunia miaka yote 950 nahisi kama naifanya dunia kama nyumba, kama nimeingilia mlango wa mbele nimetokea mlango wa nyuma, maisha yangu akaishia hapo. Kuwa kama Bilal ibn Rabah lamma hadharathu alwafa, wakati umauti ulipomfikia akawa anazimia, akipata fahamu mke wake anasema, wa musibata, msiba jamani, mme wangu anakufa, shakuwa mjane na mimi. Lakini anamwambia la taquli wa musibata, usiseme mke wangu msiba, bal quli wa farhata, sema hii ni furaha kubwa, mume wangu anakufa. Kwa nini? Ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahbah, mimi na yaqini, nasema Bilal, kesho nikishakufa tu, kesho na kwenda kukutana na wapenzi wangu Muhammad na masahaba zake. Tusisahau mauti, tujiandae kwa ajili ya mauti. Kila mmoja wetu lazima utamkuta. Na nikikamilisha na kisa cha masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa marafiki wanapendana, Saad ibn Malik na mwingine alikuwa akiitwa Juthama. Walipendana mpaka imefika sehemu wamekubaliana, mmoja wetu akitangulia kufa, basi yule wa pili aliyebaki hai amuombe Allah daiman atukutanishe katika ndoto. Al-arwahu junudun mujannada, roho zinatembeleana, na ndio maana waweza kumuota mtu aliyekufa mara ukamkuta hali yake nzuri au hali yake mbaya. Kija kwa mashekhe wakubwa anakwambia hii ina ishara hii na hii, tafsiri yake ni hii na hii. Kwa hivyo Allah atukutanishe katika ndoto, yule aliyetangulia anipe habari ya huko kukoje. Wakaweka azma hivyo, wanamwabudu Allah daima, wanafanya taat, wanatakarab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokufa mojawapo, yule aliyekuwa hai daima anaomba, ya Rab, nataka nimuone ndugu yangu katika ndoto, ndio kipimo changu, nikimwona hali yake nzuri na mimi maana yake nafanana naye, itakuwa sawa sawa.
Nikiona hali yake mbaya, manake na mimi ndio mstari ule ule, nibadilike mapema na mimi na yeye nimwombee. الشهر الأول، الثاني، الثالث، ما تصدق إلا بعد سنة ما رآه في المنام. Baada ya mwaka mmoja ndio anakuja kumuota. Awal sual, limadha ghibta anni ya habib? Kwa nini mwaka mzima hujamuomba Allah? Na mimi naomba huko kwenye sala zangu, mbona hatujakutana mwaka mzima? Akasema, ndugu yangu, huwezi kuamini, katika ndoto taban, wa ru'ya almu'min sadiqa kama akhbarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema as-sana kullaha kuntu waqif us'al sin wa jim. Mwaka mzima anasema mimi niko mahakamani naulizwa na ninajibu tu. Awwal ma yusalu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Swali la kwanza ataulizwa mtu kuhusu sala. Allah anasema katika sura As-Safat, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo kila mtu atakuwa ni mwenye kuulizwa. Akasema katika sura Al-A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursalin, tutawauliza mitume na tutawauliza wale waliotumiwa mitume. La mahala, swali la Allah lazima kila mmoja atakumbana nalo. Katika sura Al-Hijr anasema tallahi lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa sisi ni Waislamu wenye imani wenye ikhlas. Tumuombe Allah siku ambayo malakul maut atakapotembelea atufishe tukiwa tumefunga au ama tuko ndani ya ibada tena katika sajda ya Rabbal alamin. Allahumma irhamna idha jaana malakul maut. Allahumma irhamna idha ghassaluna ahluna. Allahumma irhamna idha kaffanuna. Allahumma irhamna idha hamaluna ala aljanaza. Allahumma arhamna idha dhahabu bina ila almaqabir. Allahumma arhamna idha dhahabu bina ila almaqabir. Ya Rabb al-arbab wa ya musabbib al-asbab wa ya khaliq khalqihi min turab, irhamna yawma nasira tahta at-turab, irhamna yawma nasira tahta at-turab. Allahumma ij'al quburana rawdatan min riyadil jannah wa la taj'alha hufratan min hufar an-niran. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyah wa linabiyika bir risalah wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma aghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdil lahum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma arham mautana wa afi mubtalana washfi mardana wa yassir umurana. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma yassir li abnaina al-ikhtibarat waj'alha lahum bardan wa salama. Allahumma dhakkirhum ma nasu وعلمهم ما جهلوا وافتح لهم الفهم يا أرحم الراحمين، كما فهمت سليمان فهمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اهدهم واهدنا يا رب، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهدنا جميعا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. طبعا ndugu zangu, alafu baada ya kumaliza mhadhara wangu, kwa sababu ndio mhadhara wetu wa mwisho katika safari hii insha Allah, na insha Allah haitakuwa ya mwisho kabisa biidhnillah, tutawazuru tena biidhnillah taala. Naomba nitumie fursa hii pamoja na kwamba yuko mtu khas, katibu wetu, sekretari wetu Abdullah Masawe, kwa idhini ya Sheikh Muhammad na masheikh na nyinyi kwa ujumla, yeye ndio atakayetoa kalimat shukr, lakini mimi munipe dakika moja nitoe vile ambavyo Allah atanijalia. Ndugu zangu, taban sisi tuko kwenu hapa toka mwaka jana, Toka tarehe 20 mwezi wa 11, mwezi wa 12 mwaka 2011, takriban mpaka tutakapoondoka hapo Oman itakuwa kama siku 20 21. Subhanallah, tumeishi na nyinyi, wallahi uqsim billah, na tuko ndani ya nyumba ya Allah, hatukuona mapungufu wala dosari wala kasoro kwenu, na kama zipo wanadamu hajakamilika, lakini sisi hatukuona. Na kwa niaba ya wenzangu pamoja na mimi tutakutakieni radhi na msamaha ikiwa kuna mmoja wenu tumemkosea, tumemkera, tumemkwaza. Mutusamih fi dunya wal akhirah. Wallahi haikuwa lengo letu kumkosea mtu. Katika mihadhara yangu yote, kama kuna sehemu nimepatia maneno mazuri, basi ni kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kwa ujanja wangu. Na pahala pale ambapo nimekosea ni udhaifu wangu mimi kama mwanadamu na shetani almal'un, munisamehe kwa hayo. Na wallahi alazim, nilivyokuwa nikitegemea wakati kabla sijaja Oman, si picha ambayo nimeiona kabisa, mpaka nimeweka nia kwamba nitakaporudi Dar es Salaam katika msikiti wetu Masjid al-Ihsan Veterinary, khutba yangu ya kwanza nitazungumzia rihla yetu ya Oman. Katika nchi za Kiarabu za Al-Khalij ni nchi ya pili ambayo tumekuja. Tarehe 20 Novemba 2011 tulikuwa Imarat Dubai, katika maeneo maarufu panaitwa Ar-Rashidiyah, lakini tukajenga fikra wale watu 10, 15, 30 waliokuwa kwenye msikiti mkubwa, tukawa tunahisi pengine na Oman hivyo hivyo, pengine hatuwezi kupata istiqbali nzuri wala iqbali nzuri, lakini wallahi imekuwa ni bilaks. Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala ikhwanana al-umaniyin yuhibbuna al-muhadarat wad-da'wa wal-Quran was-sunnah. Hii ni ishara nzuri sana ndugu zangu Waislamu, na naomba munipe ruhusa nitaje baadhi ya watu ambao nisipowataja nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Wallahi najua hawatakubali kitu kama hicho, lakini ndio waniruhusu. Ndugu yangu Nasr Al-Jahdhimi alikuja kwangu mwaka jana Dar es Salaam Tanzania, kakaa takriban siku 6, na subhanallah amekuja nikiwa na safari ya kwenda Burundi. Huko niko naye na huko nafikiria safari ya Burundi na naandaa na mihadharati. Akatia nia, alikuwa ni rafiki yangu, sasa amebadilika, amekuwa ni zaidi ya rafiki, ndugu yangu. Sasa amekuwa ametupa mwaliko mimi na wenzangu 4 na watatu kutoka Kenya, takriban watu 7. Bila ya yeye subhanallah, yani bila ya Allah kisha yeye, mimi nisingemfahamu Sheikh Muhammad, nisingekujueni nyinyi, nisingejua Oman. Na wallahi alipofika peke yake, Waswahili wanasema kidole kimoja kiui chawa, amenionyesha barua ya Sheikh Muhammad, Sheikh wetu, mzee wetu. Tawadhu yake inaonyesha amechukua ile barua akamwambia, hii unakwenda kuomba ruhusa kwa peke yako haitotia uzito, na mimi andika jina langu, na yeye kaweka dhamani kwamba mimi ndio nawadhamini hawa watu wanaokuja, lolote litakalotokea juu yangu mimi. Pamoja na yeye hatujui, na sisi wa Tanzania baadhi yetu tuna tabia ambayo sio nzuri. Hal tungemingiza kwenye haraji, subhanallah, tukawa kinyume na vile alivyokuwa atudhania, tumeharibu suma yake, lakini yeye ameibeba hilo. Na nimesoma barua nikasema subhanallah kwamba kila kitu tunadhamini sisi, kila kitu juu yangu mimi na Nasr. Subhanallah, Allah amjalie kila la kheri yeye pamoja na ndugu yangu Nasr pamoja na nyinyi nyote kwa ujumla. Lakini kitu kingine, samahati Sheikh Mufti As-Sultana Sheikh Khalil alipopelekewa barua ya kutuombea tasrih, pale kwa pale amewaqi bila kusema acheni nitakuja kesho, njoni baada ya siku 3 nitakupeni jibu. Pale kwa pale kawaqi kwamba iende mbele, na ninatoa pendekezo waletwe hawa watu kwa ajili ya kufanya mihadharati. Allah atajalia yote na yeye katika mizani hasanati zake, na atampa kila la kheri na umri mrefu wenye kheri na baraka. Ndugu yangu Sheikh Rashid Ash-Shukairi, nilikuwa nikimuona katika CD mbalimbali, nilikuwa nikizungumza naye kwa simu, kwa sura hivi live ndio mara ya kwanza namuona, au na yeye pia ananiona. Lakini kitu ambacho alikuwa akiniingiza kwenye haraji mara kwa mara, yeye kujiweka chini zaidi. Yeye ni mtu wa maiki, mtu wa kukaa hapa mbele, daima anachanganyika na nyinyi. Siku ya kwanza katika muhadhara kwa Dr. Bazdawi nilisema wallahi sitoi muhadhara mpaka naye aje akae na mimi hapa. Ni vigumu kukuta mashekhe tena vijana hivi tumefanana umri, mmoja kumpa heshima mwenzake. Daima tunakuwa ni watu wa kushindana na kuwekeana vinyongo, lakini subhanallah tumeona moyo wake ni mweupe kuliko karatasi, subhanallah. Na amenifundisha mengi kwa tabia yake, yeye hajui tu, na Allah atamlipa kwa hilo na insha Allah. Bila kumsahau ami yetu Dr. Bazdawi ambaye thalatha ayyam tulikuwa katika nyumba yake tunafanya muhadharati. Wallahi baada ya kupata tasrih tuko naye katika misikiti yote pia, yeye na ndugu yake Am Sultan. Mpaka wakati mwingine tunajisikia ile subhanallah kibinadamu, watu wazima wenye heshima yao, ilmu yao, utasikia huyu profesa, huyu profesa, subhanallah, wanatutukuza sisi watoto wadogo kwa ilmu na kwa umri vile vile. Ndugu yangu Rashid Arrawahi, yeye anajiita Masawe wa Oman. Masawe ni kabila ya Kichaga. Huyu Abdullah ibn Abdurrahman Masawe, katibu wa da'wa, na yeye anasema ni mimi ni Masawe wa Oman. Subhanallah, tumepewa laini kwa ajili ya kuwasiliana ndugu zetu, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza, namba yangu mpaka sasa hivi wallahi sijahifadhi laini yangu hii, namba ngapi ngapi sijui, lakini kila nikitazama inaingia risala, rasidi yako imeingizwa rial 10. Nani anaweka? Subhanallah. Namuuliza Masawe, anasema sote sisi tunakuja kujua akhiran, kumbe Rawahi bwana anatupa nani tu bwana, ongeeni na familia. La ilaha illa Allah. Allah yahfazkum ya jamaa, Allah ibarik fikum ya Rabb. Ndugu yangu Said al-Habsi na ndugu yake Amur umetupeleka Nizwa. Maisha yangu sijawahi kuingia kwenye pango vile, na unaingia na treni mpaka ndani. Mpaka mwenzangu mmoja kaogopa akasema hili pango likianguka ndo kaburi hilo, mimi nasubiri nje bila kuficha. Huyu bwana yako umetutia hasara, tiketi umekatiwa. Akasema bana, mimi bado napenda kuishi bwana. Tumeingia kwenye bango, subhanallah, pango tungeruhusiwa kupiga picha, tumeona mawe mengine, yani ni mtu kabisa huyu. Tukasema dhalika khalqullah au hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Wallahi ndugu zangu wa Oman, ukarimu wenu umevuka mipaka mpaka umetuzidishia uzito. Sasa nikikaa na hisi nishakuwa bonge kweli kweli sasa hivi, mpaka nasema nikirudi tu nitaanza mazoezi ya kukimbizana mpirani. Subhanallah, Allah walipe kila la kheri. Na mwisho kabisa ndugu zangu, serikali yetu, wallahi alazim, man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Ilikuwa ina uwezo kusema kuna kutoa visa, hatutaki mashekhe kutoka Tanzania, mashekhe wenyewe waongo, wakija hapa wanabadilika na kuwa waganga wa kienyeji. Visa imetoka, tasrih imetoka, leo tuko kwenye masajidi hivi tunatoa mihadharati. As'al Allah an yahfadha hadhihi ad-dawla, Allahumma ihfadhha min bayni yadayha wa min khalfiha wa an aymaniha wa an shama'iliha wa min fawqiha. Allahumma man arada biha su'an wa bi ikhwanina al-umaniyin, man arada bihim su'an fa ashghilhu fi nafsihi wa rudda kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Wasia ambayo nataka nikupeni ya jamaa, tamassaku bimashayikhikum wa ulamaikum wa tamassaku bidawlatikum. Wallahi antum mahsudun, nyinyi hamjui, ghairukum yahsudunkum, kwa neema mliokuwa nayo, kwa amani mliokuwa nayo. Wallahi watoto wenu wanasoma school free, sio? Mustashfa free, sio? Madha turidun ya ayuha aljamaa ghair hadha wal amn. Wallahi ndugu yangu Yusuf alikwenda Mombasa anasema sijaimuona muamani anatumia gari used, magari yote new model.
Hadhi neema ya jamaa, wallahi neema hamwezi kuona mpaka iwatoke, na tunamwomba Allah asiwatolee neema hiyo, ibaki kwenu. Wallahi Sheikh Muhammad, niruhusu neno hili, niko Masjid Abil Qasim kule Al-Khuwair, nimetoa muhadhara kwa lugha ya Kiarabu takriban 20 dakika. Lama intahayt min al-muhadhara بدأت أدعي الله لجميع المسلمين. Wakati wanakuja baadhi al-ikhwa يجي يعانقوني ويسلموا علي، رجل كبير سن شيبة يعني، kaja عانقني قال شيخ ادعو الله لنا، قلت اللهم يحفظكم وبارك فيكم. قال يا شيخ ادعو لسلطان القابوس، ادعو له يا رب. Hivi ndio vinavyotakiwa. Ana farahat. Ni wachache leo watu ambao wanaombea viongozi wao, lianna ukimwombea ujue umejiombea wewe na kuiombea nchi nzima. Ya jamaa, الدولة ما قصرت معنا وأنتم ما قصرتم معنا. هذا إن دل على شيء إنما يدل على حبكم للإسلام وللمسلمين وللخير كذلك. إن دل على شيء إنما يدل على أنكم ما عندكم عنصرية. مسلم مسلم سواء كان من وين ولا من وين. هذه نصيحة kutoka kwangu kuja kwenu nyinyi na jamii almuslimin. Wallahi ashkurkum kwa kuhudhuria katika masajid hivi. Moja katika mambo ambayo muhadhir inampa nguvu, idha shaf umma tajtami fi almasjid, kuna quwwa inapatikana ya ajabu ya mtu kutoa mihadhara. Ama akiwa na watu wawili watatu, nguvu automatically inavunjika. Fa hata ukiniona nazungumza kwa power, kwa hamas, kwa nini, wallahi min rabbil alamin, kisha nyinyi mnanishajia mimi. Bila kuwasahau dada zetu kina mama, ambapo naomba nikwambieni kwamba japo kuwa msikiti umejaa kwa wanaume, lakini tukipewa ruhusa ya kwenda kuangalia wako wangapi, wamekuzidini nyinyi mara mbili yenu. Sawa wala la? Allah awahifadhi na waongoze na awalipe kila la kheri wao pamoja na sisi kwa ujumla. Mwisho, kabla ya kumpa ndugu yangu Masawe, Sheikh Muhammad, nipe ruhusa niseme haya yafuatayo. Nataka kuyabaini yaliyonizonga kichwani. Ndugu yenu Nurdini niyaseme hadharani. Kusema yote lakini simalizi aslani. Mnavyopenda dini ndugu zetu wa Omani. Viza 7 kudhamini na usafiri angani. Tuje kuhubiri dini pa nuksani. Sijui tuseme nini, maneno yaliyokifani. Ndugu yangu Nasiri, hakika tunaamini mtalipwa na dayani. Maneno yenu laini kwa wageni wa manani, na ukarimu makini mliotupa majumbani. Tungelikosa jibini, finjani na biriani, tuliridhika yakini kula hata tini na zaituni. Viongozi wa kidini na serikali Omani waliotoa idhini sisi kuwepo makani, umoja wa waumini na Kabusi Sultani. Twamomba Rahmani awape sana amani. Wajazakumullah khair wal afu minkum wasamihuna idha kunna ghalatna fikum wa fi haqqikum. Wa tuombeni dua vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali yetu hii na atuepushe na riaa na sum'a, na daima tuwe wenye kutembeleana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala.